Tuko Lady Jaydee leo katika albamu yake hii hapa. Labda tutarajie nini kutoka kwa Lady Jaydee? Yaani wewe umejiandaa vipi kwenda kuangalia hiyo albamu ambayo anaizindua Lady Jaydee?
Lady Jaydee ana maajabu siku zote na ni inspiration ya watoto wote wa kike jamani, si kweli? Ya, kwa hiyo kikubwa ni kusikiliza ujumbe, lakini sio kuuacha tu na kuondoka nao pia na kuendelea kuufanyia kazi. Yeah.
Labda kuna ukaribu gani kati yako wewe na Lady Jaydee?
Kwanza ni mama, lakini pia ni msanii mwenzangu.
So tutegemee kolabo yoyote kati yako wewe na Lady Jaydee?
Kama wasanii ni kawaida collaboration. Wasanii collaboration hazikosi, hazikauki yani, na msanii yoyote yule.
Kwenye albamu mpya ya Lady Jaydee labda kuna nyimbo yote ambayo Careen umeshiriki humo ndani?
Hapana, kwenye album hapana, kwenye album sipo, no.
Umezungumzia kwamba Lady Jaydee ni mama. Ni mama kivipi hasa? Hebu tufafanulie hili.
Jamani. Kweli nifafanue kweli jamani. Kweli nianze kufafanua hapa?
Tufafanulie kidogo.
Hamna. Kila mtu anafahamu.
Kwa sababu tunajua kwamba umesema kama ni mama, lakini tunajua kwamba sasa hivi ule mama kama uko umbali kidogo, kwa sababu na mzee sasa hivi kama ndo vile hamna ukaribu wote.
Mzazi akishakuwa mzazi ni mzazi siku zote. Huwezi ukakata mkono. Yeah.
Careen, mwaka huu umeshaingia, tunajua kuna ngoma ambayo ulitoa hapa karibuni, lakini pia tunategemea makubwa zaidi mwaka huu kwako sasa. Unaonaje tasnia ya muziki wa Bongo Flava sasa kwa nyinyi wasanii wa kike?
Muziki wa Bongo Flava mimi ninavyoona kwa sasa hivi, tukiangalia na zamani. Kuna sehemu kama tulikwama, lakini at least sasa hivi tunaendelea vizuri, tunafanya vizuri, tunaona collaborations zinakuja za wasanii wengi wakubwa pia. So ni kuendelea tu kusupport, kuendelea kumsupport mtoto wa kike, lakini pia kumwamini, kwa sababu watoto wa kike tuna zile kwamba mimi nitaweza kweli zile. Kwa hiyo bado wanahitaji kuaminiwa na jamii ya.
Tunaona collab hizo ambazo zinafanyika na wasanii wengine au wa kike ambao umezungumzia, lakini hatuzioni hizo karabu hizo kwa Careen. Na ikiwa Careen yuko karibu na watu ambao wako karibu na media, ikiwepo baba yake, lakini hata mama yako huyu ambao umetoka kumzungumzia hapa, kwa nini collab hizo wewe hauzipati, unapata hao wengine?
Collaborations zinavotoka haimaanishi kwamba wamefanya hapo hapo. Unakuta wengine wamefanya mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo huwezi jua mpaka sasa hivi mimi nimeshafanya na msanii gani, ila tu bado hazijatoka.
Kwa tutegemee kwamba Careen kutakuwa na mzigo, collab kubwa.
Yes. Mzigo mkubwa tu, mzigo mkubwa.
Nani, Awilo Longomba ama nani?
That is a surprise.
Bwana Careen, tumeona umefanya ngoma na Meja Kunta kwenye upande wa Singeli.
Yeah.
Ngoma ikaenda viral sana. Tunatarajia labda utaendelea kufanya muziki wa Singeli ama ulikuwa unajaribu tu?
Mimi nafanya muziki wa aina yoyote ile, ukiachana na hip hop tu, kurap tu ndo sijui, lakini kila aina ya muziki mimi nafanya. So iwe ni singeli, iwe ni taarab, iwe ni nini, kila kitu mimi nakiweza na najiamini kama mimi ni msanii mzuri.
Valentine Day ndo hii sasa Careen. Nilitegemea kumuona leo ukiwa umeshikwa mkono bwana.
Nimeshikwa mkono hiyo vipi?
Umeshikwa mkono na Shemela.
Hivi leo tarehe ngapi kwani?
Leo tarehe 12 tunaishaanza tayari.
Sasa mimi sijampata. Labda leo nikiwa humu ndani. Leo vijana wamependeza pendeza masuti nini? Inshallah. Leo
Lakini mzee vijana hawapendi, hawataki. Hawana hela.
sasa mzee bana, sasa mzee hivi unajua sasa kibabu kama hapa unakujaje nacho? Hebu niambie. Hapa unakishika vipi mkono kibabu sasa hivi?
Sasa si hela. Mzee anataka bii.
Hamna, inabidi tutafute vijana wao wao bana.
Bwana Careen, asante sana.
Shukrani.